Hizi zawadi iwe kama sadaka, ikifika atatuombea. Hii nikiangalia
Mimi kwa daktari sina neno.
ni 477,000.
Wow.
Nataka hii.
Wacha nisimame nichukue kwa mikono yote miwili.
Miwili. Na uniombee.
Amen.
Yeah. Mungu wangu na Baba yangu, nakabidhi huyu mzee mbele yako.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Sasa mzee Gideon, mimi nashukuru kwa kuwa umeweza kusimama na familia yenu na juu uliweza kutolea familia yenu dhabihu, nitaenda kusaidia brother yako. Nimuondolee hiyo roho yenye ametupiwa ndani yake ya kusahau chenye anafunzwa shuleni. Nimuondolee hiyo roho ya kukataliwa na utaona kila kitu kikienda sawa. Nikipea wengine kinga yake haikumfikia. Venye nimesema juu kuna vifungo na ambazo nilikuwa nazifungulisha katika laini yake, zenye na ambazo nimeshakamilisha sasa hivi kuzifungulisha, sasa ni kumpea tu kinga.
Okay.
So utaweka vijiko vitatu zikiwa nusu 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 za chumvi kwenye hayo maji. Koroga ukisema naomba miujiza kutoka kwa haya maji mara 7.
Naomba miujiza kutoka kwa haya maji. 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 Naomba miujiza kutoka kwa haya maji.
Kunywa vijiko vitatu ukisema naomba miujiza, naomba miujiza, naomba miujiza.
Naomba miujiza. Naomba miujiza. Naomba miujiza.
Hayo maji mengine pia utabeba, utaenda kuchanganya na maji yenye utaoga nayo. Uoge kwa siku 3. Utakuwa unaweka kadogo tu kwa yenye unaoga nayo, ndio hiyo uoge nayo kwa siku 3, na siku ya 3 utaweza kupokea kinga yako. Sasa hivi wenye umekunywa hiyo maji imeanza kufanya kazi katika mwili wako, inaendelea na kukufungulisha, kukuondolea hizo mavitu za kutumiwa, roho za kusahau, inaendelea na kufanya hayo mambo.
Ndiyo.
Kisha hiyo yenye utatumia kuoga nayo itakuwa inaendelea na kukupea kinga, na siku ya 3 kinga yako ndio itakuwa imekamilika. Utakuwa umepokea kinga ya milele yenye hakuna yeyote atakaye jaribu kukufanyia kitu mbaya, atakuja kusucceed kwa maisha yake.
Ndiyo.
Yeah.
Asante sana daktari.
Yeah.
Naamini.
Amini chenye daktari amesema na ushike hapo. Unasikia?
Ndiyo.
Kitu kikubwa ni maombi. Na ukienda shule make sure unafanya vizuri. Sawa?
Nakuomba.
Fanya vizuri. Kufanya vizuri ndio itakuwa vizuri hata kwa mama yako. Mama, umeonaje hiyo maneno?
Dave, unaona vile ndugu yako sahii ana nini na wewe?
Ndiyo.
Anashughulikia wewe kila kitu. So weka bidii kwa masomo tena uogope ndugu yako.
Lazima nimuogope.
Kila kitu anasema ufuate. Tena daktari vile amemwambia ufanye hiyo nini yake, ufanye. Usisahau nayo, hata kama unaenda shule, usisahau na maneno ya daktari. Umekumbuka vile daktari alitoa boma yetu mbali?
Ameitoa mbali.
Boma yetu ilikaa kama ya chokora. Totango Gideon akuja ashikana na daktari na Angie B. Wana sasa macho yetu sasa tunaonekana kila mahali. Hata siku hizi kutembea kwa boma, hata nje ya boma, watu wanasema umeona kwa kina nani? Siku hizi wanashikana na mtu wa kanisa mwingine hapo, anakujaga hapo kwao. Lakini sisi tunajua kitu tunataka kwa daktari. So usiingilie kwa maneno ya marafiki ya shule wengi wengi.
Huku shule unapoteaga juu ya marafiki.
Bad company.
Bad company. We unatoka kwenyu hata kama unajua maneno ya Mungu, no kuingia huko una nini na group zingine. Wachana na maneno ya grouping. Saa ile unaenda shule unaenda tu peke yako kutoka kwenyu. Kumaliza shule utarudi tu kwenyu wewe peke yako. Sasa hiyo group unajua unawachana nayo huko kwa shule. So naomba wewe hiyo sheria zote madaktari ameweka kwako ufanye. Vile Gideon anataka ufanye. Vile mimi mama yako anataka ufanye. Eh? Ukae mtoto mzuri. Daktari, mimi bado naomba wewe na Angie B. Usisahau na boma yetu. Usisahau na boma yetu, wasichana wangu. Mimi nilikaa kama mama yenyu. Juu rika yangu kama unaangalia ya mama yako unaona tu tuko the same. So mi naita nyinyi kama watoto wa usisahau na sisi.
Boma yako hata isiwahi kukupea stress tena. Kila kitu nimeshakishughulikia na nimewapa kinga nyinyi wote.
Amen.
So nikuwe karibu na nyinyi, nikuwe mbali na nyinyi, hakuna yote atakaye jaribu kuwapiga vita kwa familia yenu ambaye ata succeed. Yeah, usikuwe na wasiwasi na hilo kabisa. Kazi yangu haikuangi ni ya kubahatisha. Na sifanyangi mtu kazi atikue saa yote ananitafuta. Nafanyanga mtu kazi ndio hata asiwahi nitafuta tena kwa kazi kama hiyo. Kama ni kunitafuta pengine ni kuniuliza, daktari unaendelea aje? Mimi naendelea na kuona mabadiliko, naendelea na kuona Mungu akitenda miujiza katika boma yangu.
Amen.
Yeah.
Asante.
Mama mdogo. Umeona huyu kijana yetu huyu alikuwa na shida sana. Wakati nilifika hapa nilipata kama ni mgonjwa, ameombewa kidogo tena bado naona sasa saa leo nimeona vile amepewa kinga leo. Unajua wakati ile aliombewa tu lakini hakupewa kinga. Sasa vile leo amepewa kinga, najua sasa mambo itakuwa mzuri, mzuri kabisa kwake. So wewe jaribu juu chini, ukae mtu mzuri na ufanye vyema, nipate tu ukienda shule mambo ya kusahau finish.
Potea.
Sasa number 1, number 2, number 1, number 2.
Amen.
Hata mimi nasema usikuje tu. 1 1 1.
Yeah.
Yeah. Amen.
Hiyo ni baraka.
Hiyo kosi yake pia nataka usome kabisa. Hiyo kosi yako nataka usome kabisa na upate kuwin kwa hiyo kosi. Tutaangalia vile tutafanya mbele. So daktari, nimeshukuru kwa kitendo yenye umetenda kwa boma yangu na Madam Angie B. Nimeshukuru kwa vile umesimama na mimi. Daktari, nimeshukuru vile simama na mimi na wazazi wangu. Na hao wazazi wangu, hawa wote ni wazazi wangu. Nimeshukuru kwa kusimama nao. Tena umechukua hii mzigo kama yako. Sasa hata kama niko nao, niko na furaha. Nyinyi mko namna gani nyinyi?
Tuko na furaha. Gideon, tuko na furaha.
Kabisa. Kabisa.
Yaani tukikaa vile tumekaa kwa hii nyumba hii. Na leo umejua tuna haraka. Si umeona vile Mary vile alinunua hii nyumba, ziku ni mingi.
Alikuwa amejaa.
Moja yako, moja itakuwa yako, moja itakuwa yako. Kitanda umeona vile ziko mingi. Sasa hapo.
Kwa hivyo hata bwana na bibi walale kando.
So itaweza shukuru. Itaweza kuwa mzuri sana. Au unaonaje hapo?
Hapo iko sawa kabisa. Kulingana
Wewe leo umewakaribisha walale kulala.
Yeah.
Mahali ya mtu anajifeel.
We lala.
Chakula iko haijaisha, mahali pa kulala, kuna hot shower yenye unajisikia.
Chakula bado iko.
Huku ni kama ni maisha ni London.
Kama unataka kuoga maji moto iko. Sasa leo usikuwe na wasiwasi. Leo tuko wega.
Sawa.
Ni kwega, ni kwega.
Ni kwega.
Ni kwega.
Niko.
Majuujuu.
Kabisa.
So
Hapa si utafanya tusahau na nyumbani.
Usahau ya nyumbani.
Ile kuteseka tumeteseka, sasa unaona tunaona kama tuko London.
Mimi kitu imenifurahia kabisa vile daktari amekuombea tena ukapata kazi mbele yetu.
Mm. Eh, ukweli.
That is very good.
Eh.
That's wonderful.
It is so good.
Mm.
Yeah, so nataka we pia ukuwe na bidii. Na umeona vile umeteswa. Na umeona vile wazazi wako hawakutaki.
Kabisa. Eh,
Na mimi nimekushikilia tu kama mama yangu.
ukweli.
Nimekushikilia kama mama yangu nikasema pana, mama situpi.
Mm.
Na kwa nini sikutupi? Bado narudia tu ile neno moja.
Mm.
Ili mali zangu zilikuwa zinaenda.
Mm.
Lakini Baba Mary hataki mali zangu nipate.
Mm.
Lakini alikuwa anasema tu Baba Mary, wacha tumrudishie vitu ya Gideon vitu zake.
Mm. Mm.
Au mtu kama huyu, je, utaweza kumwacha?
Huwezi mwacha. Ni mtu wa maana
Huwezi
Anjibi, utaweza
sana.
muacha.
wacha mama kama huyu?
Hawezi muacha kwa sababu anasimama na ukweli, achague aseme tu ndio mtoto wangu, aanze kumfavor.
Na ukweli.
Anasimama na ile ukweli kuonyesha mtoto wewe umekosa, hapo ungestahili kuenda hivi. Kwa sababu huku nje kuna wazazi wengine hata mtoto wake akikosa hawezi taka kuadmit, anadanganya, na ukidanganya hivyo ndio unapoteza mtoto zaidi. Kwa sababu kuna siku gani atagundua kuwa anafanya makosa kama umrekebishi.
Hawezi.
Yeah. So Mama Mary alisimama na ukweli wake kama mzazi. Akaona Mama Mary anafanya si mambo mazuri.
Ni ukweli. Makosa ni makosa.
Juu angeendelea kumadvise kama alikuwa anataka kulala na baba yake, si hata angeenda alale na hata na anko yake.
Na anko yake.
Mary alikuwa wamepita mipaka. Na baba yake mwenye pia wa kumuadvise ndio wa kumpoteza zaidi. Mm.
Sasa hii umeona Mungu ametenda mema.
Mm.
Vile walikuwa wamekudharau, sasa wewe unaenda ng'ambo.
Mm. Na Mungu amefungua njia. Hata hao wenye wamenikataa, najua kuna siku watanitafuta kuniuliza nimesaidikia wapi.
Watakutafuta.
Eh.
Watakutafuta.
Mm.
So daktari, mimi niko na zawadi yako kidogo ambapo nataka kupea wewe.
Mm. Mm. Mm.
Na nilikuambia kuna nyumba ambapo nitakuachia.
Mm.
Kuna nyumba nitakuachia. Mama, umeona ile nyumba yenye ilikuwa nimeanza kujenga?
Mm.
Ikiisha tutawapea Mary. Sasa ya tutapea daktari.
Daktari.
Mm.
Tutapea daktari.
Mm.
Then Mama Mary,
Mm.
nilipea nyewe supermarket mgawane na mama, na vile simu sasa imekuja hapo mtatengeneza.
Mm. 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 Eh.
Mimi vile nisema sitaki kurudi nyuma, hata sema atuwachia, hapana. Wewe ndio utajua vile kwa upande yako.
Hata nikienda ng'ambo, kijana huyu mkubwa si anaweza baki akimanage. Eh, wasaidiane na mama. Eh.
Juu watoto wako hawataki.
Eh.
Okay.
Mm.
Daktari hapo sitakuwa mzuri.
Itakuwa mzuri juu pia watoto wanahitaji, wako na mahitaji yao.
Mm.
So hiyo pesa itawasaidia, although yeye kwenye anaenda kukuwa millionaire.
Mm.
Yeah, but juu yeye ameonelea hivyo, unajua ni kitu yenye umeshampea.
Mm.
Ikiwa yeye ameona achague kijana wake abaki akishikilia, wacha kukue hivyo.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Kwa
Kabla pia yeye mlango yake ifunguke, tunaweza andamana na huko na wao wote. Sasa kabla hiyo mlango ifunguke, akuwe ameshikilia tu kidogo,
Nashikilia tu.
Yeah.
anaweza shikilia. Sasa milango ikifunguka, si tunaachia mama manage.
Mm.
Mm.
Sasa hiyo ni vizuri. Itabakia sasa, kabla hujaenda nitakana uone wajukuu wako, wawapigie kwaheri.
Yeah. Ukweli.
Hiyo tutapanga na Angie B.
Mm.
Hiyo siku ataona wajukuu, nadhani hiyo siku passport yake itakuwa imeshapatikana.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Ile ya kitravel, atravel vizuri.
Mm.
Daktari, niko na zawadi yako kidogo na nimeshukuru kwa kitendo yenye umenitendea.
Mm. Mhm. Mhm.
Mama, kitendo yenye daktari ametenda kwa hii boma yangu,
Mm. Mm.
niko na zawadi yake, nataka kumpea hizi zawadi iwe kama sadaka, ikifika atatuombea.
Mm. Mm.
Hii
Mimi kwa daktari sina neno.
nikiangalia ni 477,000.
Mm. Wow.
Nataka hii.
Wacha nisimame.
Nichukue kwa mikono yote miwili.
Na uniombee.
Amen.
Yeah. Mungu wangu na Baba yangu, nakabidhi huyu mzee mbele yako. Mungu wangu na Baba yangu, namuona kwamba ametoa kwa roho ya kutaka. Nenda ukamuongezee, asiwahi pungukiwa. Asiwahi pungukiwa kabisa. Katika jina la Yesu nafungulisha njia zake za mapato, nafungulisha mambo yake Mungu wangu. Wacha akakuone ukiwa Mungu. Wacha akakuone ukiendelea na kutenda zaidi na zaidi.
Yes.
Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Uko sawa daktari?
Nimeshukuru sana. Nitahakikisha kwamba itafanya kazi ya Mungu.
Ifanye kazi ya Mungu.
Unaona mimi venye huwa nafanya katika hii pesa yenye ni ya dhabihu, nafanyanga kazi kulingana na venye Roho ananielekeza. Juu kuna watoto wengi ma orphans, the needy people. Nitahakikisha nitatembelea watu niwasaidie wenye wako na mahitaji.
Yeah.
Yeah.
Hiyo itakuwa mzuri.
Yeah.
Mimi pia vile nimesimama na mimi. Na sitaki kusahau na usiniwache tena.
Siwezi nikakuacha. Sasa hivi jua kila kitu chote kitakuwa sawa.
Maombi yako ukienda church Ukienda ukibeba mkono hivi, nione tu hata malaika mbele yangu.
Nakukumbuka.
Malaika ndio huyu huyu huyu.
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Sasa hiyo ni zawadi yangu na uzidi kuniombea bado. Na usimame na hapa wazazi wangu, watoto wetu.
Nimeshukuru sana. Yeah.
Na hata nimeona baba mdogo pia, naona roho yake pia kama mimi. Angie B, umeonaje baba mdogo?
Yeah.
Anakaa kuna roho mzuri.
Yeah.
Na roho ya furaha. Yaani kila wakati furaha imemjaa.
Kabisa.
Yaani ukiona mtu mwenye anafurahi furahi. Kuna mwingine unamwangalia amenuna tu. You see? Yeah, so noted that.
Yeah. Oh, nadhani nimeshukuru na bado tutazidi kutembeleana. Huyu kama huyu shemeji yako utamwombea, atashikilia nyinyi mkono. Umesikia vile amesema akienda pale ile gari yako uliuza atarudisha. Najua tena kwa hiyo si kwa vile daktari amesema atakuwa atapata pesa kwa wiki, nadhani kwa mwezi moja hiyo ile shamba uliuza kabisa ama
Ilichukuliwa kabisa.
Ilichukuliwa kabisa, but utaweza pata ingine.
Basi ikishachukua.
Hata asikuwe na wasiwasi, venye nimeshampea yale maji yenye amekunywa, afuate mwelekeo wa kutumia haya maji mengine. Naenda kumfungulishia mambo yake yote kiupya. Na mashamba kama ni mashamba atanunua, maploti atajenga. Yaani Mungu anaenda kubadilisha maisha yake. Asijalishwe na kwamba ati leo niliweza kuuza shamba yake ama ikafanya nini ama nini. Usihesabu hata yenye ulipelekea waganga, lakini jua kwamba yote imefikia kikomo na sasa hivi huu ni mwanzo mpya wa maisha yako.
Amen.
Ya Mungu ataenda kutenda zaidi na zaidi. Yeah.
Nashukuru sana.
Vile daktari amesema ni kweli. Umeona hata sasa hii vile nimesimama, mali zangu zote ziko hapa.
Yeah.
Hizi ni mali zangu zote.
Exactly.
Umeona hizi? Hizi ni mali zangu zote ziko wapi?
Weka vizuri kabisa.
Na vile amesema, najua utapata mali zako zote. Mimi gari zangu ziko hapa. Plot zangu ziko hapa. Manyumba ndio hizi. Sasa nini nimekosa?
Hakuna.
Na uko na amani moyoni.
Kuna amani moyoni. Yeah.
Nasikia hata mama alikuwa amestuka, anakuambia uchunge sana hii. Usiende.
Umesikia mama amesema chunga sana hii.
Chunga sana.
Hii ndio mambo yote hii. Hii ndio mambo yote.
Tunashukuru Mungu sana. Tunasema asante daktari. Umetusaidia, umetusaidia. Umetusaidia.
Yeah.
Umetusaidia sana. Yeah.
Sasa hiyo vile daktari amesema mambo yako itakuwa vizuri ukikaa na amani. Tukirudi tutapata kama pia sio kubaya vile. Itakuwa vizuri. Sherehe yako tutaenda vizuri. Mama pia atatuletea tena watoto wetu vizuri.
Sasa nina hata imani ya kwamba next mkutano hiyo ingine, kwa sababu tutatengeneza, lazima tutengeneze daktari akuje na sisi tushukuru. Na hiyo ingine naona nitamkujia na V8 sasa. V8.
Kulingana na vile nimesikia na nimeona, sina tashwishi.
Yeah. Yeah.
Sina tashwishi.
Yeah. Hiyo itakuwa mzuri sana. So umesikia na umeona.
Na umeona.
Yeah, sasa kama wewe sasa huwezi ona na huwezi kusikia, sasa ni shauri yako.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Umejaribu ulivyoweza.
Yes.
Yeah.
Sasa hapo mahali penye tumeweza na tumefikia na bado hatujafikia, bado tuko mbioni. Tunataka pia maisha ya daktari pia ifanye nini?
Inuke.
Ikam juu.
Mwenye anainua wengine pia yeye ainuke kabisa kabisa.
Yeah. Daktari, tuko na wewe. Na wacha nisiseme tuko na wewe. Mimi niko na wewe. Na dada yetu pale Agi. Nimeona sasa mtakuwa mkiniona mara nyingi.
Yeah, huyu ndio macho yetu huyu.
Sasa
Angie B ndio macho yetu kabisa kabisa.
kabisa kabisa.
Ukiona hiyo screen, ndio kwa mimi naonanga yeye. Unajua kumbe screen kubwa sana. Ukiona yeye hapo unaona msichana kabigi. Halo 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 halo. Unaona msichana kabigi kumbe ni screen. Sasa nilipomuona pale nikasema na ai kumbe ni katoto hii kadogo.
Katoto kele.
Kadogo hii sasa. Kumbe wewe ndio unakuwa kwa television ile kubwa. Ati yes. Ah, sawa, lakini that is good. Unafanya kazi poa na umeona sasa hata mimi nimefurahi. Na umeona sasa mama amefurahi, mama amefurahi.
Kabisa kabisa.
Baba mdogo amefurahi Juu yako.
Sana sana.
Matendo zako umeona hiyo ni matunda yako. Ni matunda yako ndio imeleta hiyo maneno pole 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 mpaka nikaona yani msichana yetu pia amefanya nini?
Amewasili kutoka Saudi Arabia.
So umeona boma sasa inakuja.
Toka kwa mateso.
Boma inakuja.
Vizuri.
Boma inakuja vizuri sana.
Inakuja kabisa.
But boma
Na usiseme ati Mary alienda ukae tu hivyo. Tafuta bibi
Mungu ataleta. Nitaenda kwa daktari. Nitaenda kwa daktari.
Usikae tu hivyo.
Mali ni mingi. Mali ni mingi.
Mali huwezi maliza.
Admi, mali ni mingi daktari. Mali ni mingi siwezi kula peke yangu.
Sasa hivi hata si ati unatafuta bibi, mabibi wanakutafuta. Sasa ni wakati wako. Sasa ni wewe ndio utachukua muda uombe Mungu akupe ubavu wako na uchague wisely.
Na mimi siwezi chukua msichana.
Juu sasa hivi wao ndio wanakutongoza sasa.
Kabisa.
Yeah.
Na mimi sitachukua msichana bila mkono yako.
Yeah.
Ile mkono ya mama alinitupa.
Yeah.
Mama aliona msichana mrembo, msichana mrembo, ako na mwili mzuri.
Mimi niliona mrembo.
Aya, hii imetosa boma yangu.
Kumbe.
Hakujua urembo.
Baba mdogo tumeona moto.
We.
Na nilimtoa kwa church.
Sura sio tabia. Sura sio tabia.
Sura sio tabia.
Sura sio tabia.
Angalia tabia mtu. Ama usiangalie sura. Utaweza ona mtu ni mzuri lakini tabia yake.
Tabia yake ni mbaya.
Nimeshangaa sana.
Na nani Mary alikuwa tu mzuri. But ndugu yangu ndio alifanya makosa sana. Kwenda kwa mganga. Sasa ndiye akakuja akafundisha sasa akaingia tabia mbaya sana. Lakini sasa daktari ako mali niko naye, kila kitu niko naye. Sasa mimi nangoja mtu atalinda nini? Mali.
Sasa mali na iangalie vizuri.
Yes.
Mfanye kwenda mbele si kurudi na nyuma.
Nikimwacha tu pap. Na daktari pia mshike mkono pap.
Yeah.
Mimi najua kila kitu itakuwa nywele.
Sawa.
Kabisa.
Kila kitu itakuwa nywele.
So pia mimi nashukuru kwa kukuwa watiifu, mmekuwa makini kwa kazi yenye tumekuwa tukifanya. Pia nawashukuru kwa kufuata masharti yenye nimekuwa nikiwapea na kwa kutii mambo na ambayo nimekuwa nikiwaelezea.
Yes.
Juu kama hamkukuwa mnafuatilia maagizo yenye nawapea, hatungekuwa umbali huu.
Mngekuwa mmeshafanya hii kazi ikakuwa ngumu sana.
Kabisa, kabisa.
Lakini kazi imefanyika hivyo kwa haraka juu ya kufuata mwelekeo ambao nilikuwa nawapea. So nawashukuru kwa hiyo. Na juu pia nikiangalia muda ni usiku sasa, although hutaki tuende, unataka tu tulale huku kwako.
Mi sitaki tu tupige story, tupige tu story mpaka asubuhi.
Yeah.
Angie akichoka room yako iko pale. Daktari akichoka room yake iko pale, iko juu. Nitawaonyesha mahali penye utalala.
Yeah.
Usijali, usijali.
So itakuwa ni vizuri tukishukuru Mungu kwa chorus, ndiposa tukamilishe kwa njia ya maombi. Juu yeye ndiye ametufikisha umbali huu.
Haraka.
Yeah.
Hiyo ni wacha tuombe Mungu. Mungu naye, Mungu ni mwaminifu.
Ni mwaminifu.
Hakuna kama wewe,
Mungu hakuna
Mungu kama wewe.
hakuna
Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Twasema
Asante, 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 ewe Mungu wangu.
twasema twasema hakuna
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
hakuna hakuna Twasema
Asante, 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 ewe Mungu wangu.
twasema twasema wewe ni
Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
wewe ni wewe ni twasema
Asante,
twasema
asante, oh asante, ewe Mungu wangu.
twasema wewe ni
Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
wewe ni wewe ni
Pokea
Sifa zetu Bwana,
pokea
sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu.
pokea pokea
Sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu.
pokea pokea Tuamini na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunasema ni asante kwa siku ya leo.
Amen. Amen. Ndio.
Tunasema ni asante kwa kuwa umekuwa nasi tangu mwanzo mpaka haya masaa, Mungu wangu.
Ndio Bwana.
Tunasema ni asante kwa kuwa uwepo wa Roho Mtakatifu umekuwa nasi, Mungu wangu.
Asante.
Tunasema ni asante kwa kuwa hakuna Mungu mwingine kama wewe, Mungu wangu.
Ndio Bwana.
Uliumba viumbe vyote lakini haukuumbwa, Mungu wangu.
Yes.
Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, Mungu wangu.
Asante.
Tunakushukuru, tunakuinua jina lako kwa kuwa hakuna Mungu mwingine kama wewe, Mungu wangu.
Ndio Baba.
Nakabidhi hii nyumba mikononi mwako, naomba ukaitakase katika jina la Yesu, Mungu wangu.
Yes.
Ikiwa kuna maneno yaliyonenwa kinyume na hii nyumba, Mungu wangu, na yaosha yote katika jina la Yesu.
Amen.
Ikiwa kuna vitu na ambazo ziliweza kuwekwa mahali hapa, Mungu wangu, nimezivunja vunja katika jina la Yesu, Mungu wangu.
Ndio.
Wacha damu ya Yesu ikatawale katika hii nyumba, Mungu wangu.
Ndio Bwana.
Wacha huyu mzee aendapo kutumia hii nyumba ikakuwa ya mafanikio katika maisha yake, Mungu wangu.
Bwana.
Wacha Roho Mtakatifu akakuwe mtangulizi wake kwa kila jambo, Mungu wangu. Tuendapo kuondoka na kurudi makwetu, wacha Roho Mtakatifu akatuongoze, akatutangulie, Mungu wangu. Wengine wetu tunaenda kusafiri na vyombo vilivyotengenezwa na binadamu, wacha tukafike tukiwa salama.
Tukifika kumbusha hata mioyo yetu kusema ni asante Mungu wangu. Baba yangu, sisi ni wenye dhambi, hatustahili hata kuitwa wana wako. Nenda ukatuoshe na damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari kwa ajili ya makosa yetu, kwa sababu damu ya Yesu inatosha. Na ni katika jina kuu ya Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Karibu.
Amen. Asante.
Karibu, karibu kabisa. Karibu, karibu, karibu.
Mashemeji mulale, msiwe na haraka.
Karibu, karibu. Mashemeji
Mulale vizuri vizuri.
mashemeji mlale.
Na mbaki na neema ya Mungu.
Daktari, daktari, karibu, karibu, karibu,
Yeah.
Kwa sababu
Yeah,
karibu.
inatosha.
asante.
Karibu, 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 karibu.
Amen.
Yeah.
Karibu, karibu, karibu.
Amen.
Wacheni Roho wa Mungu akabaki na nyinyi, akawalinde, akawatangulie kwa kila jambo.
Amen. Amen.
Yeah.
Amen.
Mungu atatenda mema.
Amina.
Sasa sisi si mnaweza tu release na Angie B juu kuna watu wengine wanajisikia tumeshikilia kazi zao, wenye wanahitaji at least tuwaongeleshe, tuwatamkie jambo. Yeah.
Okay.
Daktari, hizi pesa zako, hizi sadaka yako ni kubeba ama utabeba?
Unaweza nibebea nikiwa na wewe, niko na imani kwamba itafika ikiwa salama. Yeah.
Sasa hii tutaweza kufunga.
Yes. Sasa.